Ni kweli unatumia mkorogo? Kwa sababu moja kati ya story ambazo zilitrendi zaidi kuhusiana na baada ya zile tuzo za Tanzania Music Awards, nadhani moja kati ya story ambayo ilitrendi zaidi kuliko hata tuzo zenyewe
Amigeli, Amigeli. Nilikwambia usiulize hili swali Amigeli.
Yep.
ilikuwa ni kuhusiana na kujichubua, na watu waliongea vitu vingi sana. Wengine wakasema oh, Mimi Mars kaanza kumchanganyia Marioo, sasa tatizo hajaangalia rangi, kaangalia rangi yake ndo kampa Marioo, matokeo yake ndo hivi ambavyo vinaonekana.
Yeah.
Na Mimi Mars tukamuuliza pia, Mimi akasema lakini mimi ninavyomjua Marioo hayuko hivyo, unajua ile ni kamera, na alipanic kabisa, alikwambia unajua ile ni
Vinahusu nini?
Yeah.
kamera wamemharibu sio nini, lakini hayuko hivyo. Hebu ni kweli unatumia mkorogo?
Mara nyingi mikorogo anatumiaga wanawake, si ndio? Na wewe unajua mwenyewe.
Yeah.
Yeah.
So, wewe unaonaje?
Lakini kuna wanaume pia wanatumia kama kina Nyoshi.
Unaonaje? Tunatumia?
Sasa ukinifanyia hivi tuliza mkono Marioo.
Kaa mbali.
Tuliza mkono, ukinifanyia hivi mbona unanipa mawenge?
Nafikiri unajua, ngoja nitakwambia kitu.
Yeah.
Ndugu yangu mtu imara.
Eh.
Picha ina tabia, ina sifa zake.
Mimi nimeuliza mimi kwa nini unamwambia Imara?
Najua. Mimi naweza nikamuelewa kwa urahisi.
Bro, nageukia huko, naomba ruhusu.
Sawa,
Lakini kwa makini unapogeukia huko.
Sawa. Picha ina tabia moja, si ndio? Picha inaweza kukufanya, ndio maana inaitwa picha, inaweza kukufanya wewe ukawa mrefu lakini wewe ni mfupi.
Au mzuri ukawa mbaya.
Unaona vizuri, au mzuri ukawa mbaya, au mbaya ukawa mzuri. Hiyo ndio sifa ya picha. Sasa unakuta mtu kwenye picha na live tofauti. Mtu hata mzuri vipi ukimwona kwenye picha, kama mimi Mazi tukimtolea mfano, kwenye picha Mazi anaonekana mzuri lakini live ni mzuri zaidi.
Kwa kawaida.
Wacha, mimi
Unaona
Na, yani
sijui.
vizuri?
kwenye picha anaonekana wa kawaida.
Anaonekana mzuri lakini kwenye live ni mzuri zaidi.
Okay.
Liliomi anajua. Unaona vizuri?
Na kuna mwingine kwenye picha anaonekana mzuri, live mbaya.
Mimi najuaje?
Yeah, mwingine anaonekana mzuri, live mbaya. Unaona vizuri? Kwa hiyo ile picha nafikiri tu namna kwa sababu ile picha tulipiga mimi na bwana Harmonize na watu wengine, na yule ni mpiga picha Harmonize. Ushaelewa? Kwa hiyo yule jamaa ni official photographer wa Harmo, si ndio? So ana preset za Harmonize.
Akaseti zile zile.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo alipopiga ile picha kwenye credit akaweka watu wawili tofauti.
Na nyinyi ni watu wawili tofauti.
Mimi rangi yangu na Harmonize tofauti. Ndio kilichotokea. Lakini wewe ukiniona unaonaje? No
Sasa
Sikia.
no.
eti mtu anakufanyia hivi.
No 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 no.
Tuliza mkono.
Hapana, nikwambie, Amigel nikusaidie.
Tuliza mkono.
Labda nikusaidie tu. Unavyoona mkono wa Marioo, mimi nikwambie, uko kwa hapa uko vizuri, uko sawa. Nakupa tu awareness. Yule binti Mimi Mars ni mtu mtaalamu sana wa mambo haya. Dada yake yupo kule nchi za nje. Anamwambia Lotimi, Lotimi, fanya kama unanisaidia kitu ambacho kinaweza kikatoa mpaka sugu za mikono. Na sugu za mikono zipo.